Chuma kinarudi tena, hawa Azam wamepania kweli, ambapo inaelezwa kuwa uongozi wa klabu ya Azam umefungua mazungumzo na kiungo wa ukabaji wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club na JS Kabylie ya Algeria anayejulikana kwa jina la Sadio Kanouté ambaye ana umri wa miaka 28. Kanouté ni chaguo la kocha mkuu Florent Ibenge, hivyo uongozi wa klabu hiyo unapambana kuhakikisha anapata haraka kiungo huyo. Kwa sasa Kanouté ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na waliokuwa waajiri wake JS kuweza kutamatika. Uongozi huo umeweza kukiri kwa kudai kwamba mchezaji huyo ni mapendekezo ya kocha mpya wa klabu ya Azam ambaye anaendelea kuisuka klabu hiyo, huku Ibenge akiwa anatamani sana kuona kiungo huyo akirejea kunako ardhi ya Tanzania. Ikumbuke kwamba Kanouté ni mchezaji ambaye aliweza kuitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa zaidi, lakini baadaye mkataba wake ulivyoisha na tuhuma ambazo alikuwa anatuhumiwa na klabu ya Simba Sport Club, mkataba wake itakiwa utamatishwe na baadaye akaenda kwenye timu hiyo ya JS ambapo mpaka sasa mkataba wake umeisha na hivyo kuwa ni mchezaji ambaye yuko huru. Hivyo kama ataenda Azam, kwa kuwa wamefungua milango ya mazungumzo, basi ataenda kama mchezaji huru ambaye hatokei klabu yoyote kwa kuwa mkataba wake umeisha. Hivyo Ibenge anataka kusuka kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, lakini kitaweza kumpa mafanikio makubwa kama kocha ambaye ana CV kubwa kwa hapa bara la Afrika. Hivyo itamsaidia zaidi kwa ajili ya mashindano ya ndani, lakini hata yale ya nje. Ikumbuke kwamba Azam FC ni moja ya vilabu ambavyo vitashiriki mashindano mengi zaidi kuliko vilabu vingine, ambapo atashiriki mashindano ya NBC Premier League, lakini pia atashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na huku kukiwa na mashindano mengine yakiwemo ya Mapinduzi, Muungano na mengine mengi ambayo Azam wamekuwa wakishiriki. Hivyo Ibenge anatengeneza kikosi ambacho kitaleta ushindani kwenye mashindano yote, tofauti na miaka mingine ambapo Azam amekuwa kama anasindikiza timu nyingine ambazo zinafanya vizuri kama Yanga na Simba.